Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Sadaqa Allahu alazim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kuifikia siku yetu hii ya leo katika hadhara hii, katika mahudhurio tulivyohudhuria, akina mama wamekuwa ni wengi mno kuliko akina baba. Uislamu umemwangalia zaidi mwanamke kuliko mwanamume. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule mtu akamwambia, mama. Yule mtu akauliza tena kwa mara ya pili, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume akasema mama. Akauliza tena yule mtu kwa mara ya tatu, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume akasema mama. Akauliza tena yule mtu kwa mara ya nne, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume akasema baba. Baba ambaye ni mwanamume amepewa haki moja tu, mama ambaye ni mwanamke amepewa haki tatu. Kati ya mwanamke na mwanamume, aliyekuwa bora zaidi, aliyekuwa mtukufu zaidi, aliyekuwa wa thamani zaidi ni mwanamke. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kuyafanya majambo yake makubwa hakumtumia mwanamume, amemtumia mwanamke. Mwenyezi Mungu alipotaka kumwokoa Nabii Musa alayhi salatu wasalam asichinjwe na Firauni, Mwenyezi Mungu alimtumia mke wa Firauni kumuokoa mtume wake. Akajaza mapenzi kwenye moyo wa mke wa Firauni kumpenda Nabii Musa. Akasimama yule mwanamke akamwambia, usimchinje, kwanza hatuna mtoto, tumfanye huyu kuwa mtoto wetu. Firauni akainama chini, akainuka, akasema, sawa mke wangu, nimesikia. Yaani pamoja na ndoto ameoteshwa, ufalme wako utaangushwa na mtoto wa kibani Israeli atakayezaliwa, na mtoto huyu amechukuliwa, ameingizwa ndani ya nyumba yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwokoa Nabii Musa asichinjwe, ametumika mwanamke. Tazama wewe jinsi mwanamke alivyokuwa na nguvu, alivyokuwa na thamani, alivyokuwa bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mwanamke kumuokoa mtume wake.
Na katika hadhara hii waliojaa ni wakina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, Mwenyezi Mungu alimfanyia maandalizi kwanza mtume wake. Maandalizi ya kwanza aliyoyafanya mwanamume huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kufanikiwa katika jambo lake, katika kazi yake, alichokifanya Mwenyezi Mungu ni kumuandalia mwanamke Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Mwanamume hawezi akafanikiwa katika jambo lake mpaka kwanza asimame mwanamke, awepo mwanamke, ndipo hilo jambo lake yule mwanamume litafanikiwa. Na Qur'ani imeeleza, alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka ailan faaghna. Hivi hatukukukuta wewe mtume huna lolote lile, tukakuposesha kwa mwanamke tajiri Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Kwa hiyo ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mama Khadija ilikuwa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuandaa yule mtume katika majambo yake aweze kufanikiwa. Mwanamke pia anakuwa yeye ni mama, yeye ndiye anayebeba ujauzito miezi 9, jambo ambalo mwanamume haliwezi hata kwa sekunde moja. Ukitaka kulijua ile kule nyumbani kuwepo na mtoto mchanga, alafu baba arudi, akirudi mama atamchukua yule mtoto, atamwambia nishikie mara moja nikuandalie chakula, hali ya kuwa yule mtoto amevalishwa nepi na ile chupi ya plastiki kwa ajili ya kukinga haja isitoke. Lakini baba akimsikia yule mtoto anapumua pumua tu, utamsikia haraka sana, jamani, njoni mumchukue mtoto wenu ataninyea. Na waombeni walimu, mumepanda mbegu iliyokuwa bora na imetoa mche uliokuwa bora. Waendelezwe hawa mabinti, waje kuokoa umma wa Kiislamu, waje kuusaidia umma wa Kiislamu. Na pia inabidi vile vile muwasimamie katika masomo yao ya shule. La pili, stara. Watu wamejistiri kama Uislamu unavyosema kwamba wanawake waangushe shungi zao kuanzia katika vichwa vyao mpaka katika vifua vyao na migongo yao, waistiri. Nisikilizeni kwa makini. Leo wanasayansi wamekuja kugundua kwamba vazi la mwanamke wa Kiislamu, vazi la mwanamke wa Kiislamu ni dawa ya kumkinga yule mwanamke asipate kansa. Akina mama wa Kiislamu, vazi la mwanamke wa Kiislamu la kisheria ni dawa ya kumkinga yule mwanamke asipate kansa. Mwanamke mwili wake yeye unakuwa ni body fats. Ule mwili wa mwanamke umefunikwa na mafuta, na yale mafuta yana tabia ya kunyonya mionzi ya jua. Yale mafuta yanakuwa ni absorbent, yananyonya mionzi ya jua. Ile mionzi ya jua aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays. Ile mionzi ikimuingia mwanamke inapatikana kitu kinachoitwa carcinogenic. Yule mwanamke anapata kansa. Imekuja kuonekana ya kwamba Vazi la hijabu la kisheria ni dawa ya kumkinga mwanamke asipate kansa. Mwanamke anakuwa hapati kansa. Kwa hiyo akina mama wa Kiislamu, mutembee kifua mbele, mujivunie dini yenu ya Kiislamu, mujivunie vazi lenu la hijabu. Na pia hilo vazi la hijabu linakuwa ni dawa kwa mume mwenye mke ambaye amejistiri, kwa sababu kiwango cha joto katika mwili wa mwanamke kinakuwa kikubwa, kinaongezeka. Mume akimwegemea mkewe, lile joto linamletea stimulation. Kwa hiyo uwezekano wa mume kula lile tunda lake, anarejea rejea kila wakati, anakuwa achoki. Imekuja kuonekana vazi la hijabu ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume za mume. Na pia tuwahimize watoto wetu, tuwasimamie watoto wetu wawe wanakuja madrasa kwa ajili ya kusoma Qur'ani, wasome fiqhi, sira, tarehe kama hivi ambavyo walivyofanya. Na wapongeza akina mama, juhudi kubwa majumbani munaifanya katika kuwasimamia watoto na kuwasimamia pia akina baba, kwa sababu mwanamke pia anakuwa ni mlezi wa baba. Baba na yeye pia anakuwa ni miongoni mwa watoto wanaolelewa na mwanamke kule nyumbani. Darasa la akina mama lipo, naomba lianzishwe darasa la akina mama na watafute viongozi wa dini ya Kiislamu wa akina mama, wapatikane maamirati katika kusimamia eneo hili hapa, ili maendeleo ya kina mama wa Kiislamu yazidi kwenda mbele. Na pia napenda kutoa salamu kutoka kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, anawatakia hafla njema na maonyesho mema katika hadhara hii, anawasalimia na pia anawatakia mwaka mpya wa Kiislamu uliojaa kheri na baraka zilizokuwa nyingi kabisa. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku yetu hii ya leo, tunaishiria hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.